Sana David Pasco Friji Bovu, leo nimekunogesha na ngoma mbili ambazo zinahusu matamasha makubwa ya Simba na Yanga.
Ndio,
Karibu sana kwenye Friji Bovu na nimekukaribisha kibabe namna hiyo.
asante. Kwanza ni sifie huo wimbo.
Eh?
Unajua, unasikia vitu vizuri.
Eh?
Unajua, kwanza tumpongeze sana King Kiba.
Eh.
Alikiba ni mmoja wa wasanii wamefanya vizuri sana, lakini katika wasanii ambao wametunga nyimbo ambazo zinaishi maisha ni Ali Kiba.
Kwa mashabiki wa Simba.
Of course ametengeneza wimbo ambao unaweza ukaishi, watu wakaondoka wakauacha wimbo ukaendelea kuishi.
Eh.
Huu ni wimbo ambao utaishi milele kwa mashabiki wa Simba na klabu ya Simba. Wamepita wasanii wengi sana pale wanatengeneza nyimbo ambazo zinaimbwa alafu zinapeperuka tu pup, zinaondoka. Yaani kwa nini? Kwa sababu wanataja majina ya wachezaji na viongozi. Tunafahamu mchezaji sio mali ya club, mchezaji atakuja na kuondoka.
Kuondoka.
Kocha sio mali ya club, kocha atakuja na kuondoka. Kiviongozi pia klabu ipo pale, kiongozi atakuja na ataondoka pia.
Ataondoka.
So kama utatengeneza wimbo mzuri halafu wimbo huo ukawa umeimba wachezaji, mfano leo labda hapo Alikiba angekuwa amemuimba let's say labda Chama, Chama ameimba humo ndani, Mkude kaimba humo ndani, Zimbwe kaimba humo ndani. Wewe unafikiria wimbo leo mzuri hivyo ungechezwa?
Ah, leo singechezwa.
Usingechezwa, sababu wachezaji waliopo ni wapya kabisa. Kuna wimbo mmoja uliimbwa mzuri sana na Harmonize pale Yanga, ule wimbo wa Yanga hii unaifungaje? Kataje sana wachezaji mle. Wachezaji wameondoka, si ndio? Kina Khalid Aucho hao, kina nani wameondoka. Hii wimbo ni mzuri mno. Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Sijui akachukua Aucho, sijui akampa Pacome, akampa tena. Sasa wametajwa watu mle, lakini bonge moja la Lisongi. Lakini Alikiba hapo hajataja mtu mpaka anamaliza. Na inawezekana ukaimba wimbo usimtaje mtu na ukamaliza verse zako vizuri kabisa. So to me, naanza kumpongeza King Kiba, wimbo utaishi sana. Twende kwenye matukio.
Ndio jambo la msingi sana hilo la kibingwa la mnyama Simba kibingwa jana.
Bana, Simba ni mfano wa kuigwa.
Ndio.
Simba ni mfano wa kuigwa kwenye matamasha, na of course wao ndo waanzilishi. Wao wanajua namna ambavyo matamasha yanatakiwa kuwa. Wanajua msimu huu tukifeli tunatakiwa tuongeze eneo lipi, msimu huu tukifaulu, msimu ujao tunatakiwa tu maintain vipi, alafu tuboreshe vipi ili iwe bora zaidi kuliko ya msimu uliopita. So nimeshuhudia msimu jana, lakini hii ya msimu huu superb, kuanzia mpangilio wa namna ya kuruhusu mashabiki kuingia uwanjani. Unajua mashabiki kwanza, ile sold out mimi nilipenda kwa maana siku mbili kabla tayari mashabiki walikuwa wameshamaliza nini, kukata tiketi. Kwa hiyo kuingia uwanjani, yule mwenye tiketi yake haikuwa usumbufu kabisa yeye kuweza kufanyaje kuingia uwanjani in very proper way.
Geti ya.
Waliingia uwanjani mapema, matukio yakaanza pale. Unaona bana, mimi nilipenda zaidi pia namna ambavyo performance kutoka kwa wasanii mbalimbali, sababu ma MC pia walipangilia vizuri sana script zao, kila mmoja alikuwa anajua jukumu lake ni lipi.
Ndio.
Unaona bwana? Nilipenda sana namna ambavyo Adam Mchovu alifanya kazi yake pale, namna ambavyo alikuwa yeye amesimama kwenye engo yake kule upande ule, Mina Ali alikuwa amesimama kwenye engo yake pia. Kila mmoja alikuwa ametulia kwenye engo yake akifanya kazi yake uzuri. Kwa hiyo hakukuwepo na namna ya kukera watu au kuchosha watu, kwa maana watu hawakuwa bored kabisa kabisa katika lile tamasha, hasa katika eneo kubwa la burudani. Watu walipata burudani, wasanii waliperform pale, performance kubwa sana kutoka kwa Chino Wanaman, alinyanyua uwanja mzima ule pale wa Benjamin Mkapa na akawa anaimba na mashabiki. Lakini aliyekuja kufunika zaidi ni Kan Mbosso, alikuja kufunika sana pale, na alikuja kwanza style aliyoingia naye, arrangement ilikuwa superb sana, na namna ambavyo ali-invest pia kwenye ile show. Kwanza namna ambavyo alitease, alishtua watu. Unajua siku moja kwanza wakati anafanya tangazo la Simba Day alianguka. Uliona eh? Aliteleza akadumbukia kwenye maji.
Naona ile ikateleza ile.
Aliteleza ile. Na yeye kuogelea juu, maji na kina kirefu, watu wakamuokoa. Lakini bado akasimama na akanyanyuka akatengeneza promotion ilikuwa kubwa sana. Style yake ya kuingia, alibeba watu wengi sana kwenye yale magari, lakini bad luck yale magari hayakuruhusiwa kuingia uwanjani, sababu yale magari yalikuwa ni heavy kweli kweli, afu ni imebeba watu wengi mno. Yale magari yalibaki nje, akaingia yeye kama yeye. Namna ambavyo alidress, namna ambavyo Alienda kwenye kuintroduce ile namna ambavyo alijiintroduce yeye mwenyewe, superb, ilishtua na performance yake.
Ndio.
Mimi nashangaa, yaani kuna msanii atakwambia bwana sauti zilikuwa zisikiki sijui, lakini bingwa wa kuperform kwenye stage Mbosso alikuwa anaimba na jukwaa linaitika, kwa maana kila alichokuwa anawasilisha watu walikuwa wanakielewa.
Ndio.
Good selection, nyimbo zake zote, namna ambavyo aliselect nyimbo zake zikawa zinawafikia watu, namna ambavyo walikuwa wanaitikia, walikuwa wanampa vibe, ilikuwa inavutia sana. Kitu kikubwa ilikuwa hasa inakuja katika engo sasa ya kwenda kuwaona wachezaji. Yaani yote hayo ilikuwa ni mbwembwe kutiatia kachumbari, lakini mwisho wa siku lazima tuje kwenye nini, kuona wachezaji waliosajiliwa, kwa sababu watu walikuwa wanawasikia tu kwenye pre-season, na bad luck ni kwamba Simba walikuwa hawaonyeshi wachezaji wao, wameonyesha pale, utambulisho ukafanyika.
Ndio.
Nilipenda semaji namna ambavyo waliingia pale, funiko kabisa,
Semaji kwenye MC anajitosheleza eh?
bouncer, ana mabouncer wengi sana waliingia pale, walinzi, akashtua watu,
Yaani kwenye utambulisho, yani kwenye utambulisho nakshi yake ya kutambulisha. Maana nilikuwa nimekaa na wanachama fulani hivi wa Simba wakawa wanasema semaji yani unamtambulishaje hivyo Neo Maema yani wakawa wanaona kama vile hajampa hadhi hiyo kwenye utambulisho.
sema amepoa. Sasa kwenye kutambulisha wachezaji tuwe tu wa kweli, semaji hana ile sauti ya hana vibe, kwamba hana ile punch. Unajua punch, ile sauti ya mamlaka, sijui unaelewa.
Hiyo wengi wanataka kufananisha sasa.
Sasa hiyo ni kwa sababu kila mtu amepewa kitu chake. Semaji anawezekana amepewa vitu vyake vingi sana, lakini kuna vichache ambavyo kuna wengine wamepewa yeye hajapewa. Mfano kama sauti ya mamlaka, authority voice, yaani kuisikia ile mtu anaongea hadi unaziba masikio. Sasa hiyo ni Haji Manara tu, kwani kuna mwingine?
Hiyo Haji.
Haji amepewa hiyo authority. Yaani Haji akitamka jina la mchezaji una feel yani kumuona huyo mchezaji.
Yani pale ndo alikuwa kapewa kipaza anamtambulisha Neo Maema.
Unaelewa eh? Anapewa Bugatti, anamtambulisha Neo Maema, ungependa sio? Kwa hiyo kwa sababu ni Haji amepewa kitu fulani. Na leo fanya comparison, Haji ni top. Yaani Haji ni namba 1. Kusanya wote.
Kwenye matamasha yote haya.
Wewe kusanya wote unaowajua kwenye kutambulisha wachezaji. Kwenye matukio yote Ahmed Ally ni superb. Hakuna mtu anamfikia. Lakini njoo kwenye promo Ahmed Ally ni mtu mwingine kabisa.
Promo, uwezo wa kuteka jukwaa.
Uwezo ule, ana uwezo huo, lakini pia ni talented. Lakini kwenye eneo la kutambulisha wachezaji ni eneo ambalo pia Ahmed Ally amefanya kwenye uwezo wake. Kwa nini? Kwa sababu tayari watu wanampenda, lakini kingine ni kwa sababu tayari mashabiki wana imani naye sana na mza wake ule watu wanauelewa sana.
Yeah.
Lakini umezungumza hapo kuhusiana na utambulisho, sio lazima upate yule mtu ambaye ndo ana vibe, sijui anafanyaje na nini, ili mradi wachezaji wako wana vibe. Okay fine, kama utatambulisha mchezaji kwa hiyo vibe alafu mchezaji labda hana hata hiyo quality, hafanyi hata vizuri na nini, ni sawa na bure of course. Kwa hiyo utapongeza kile ambacho Semaji amekifanya. Manara ni Manara, Semaji ni Semaji, katika level yake amefanya vizuri sana. Mimi nilichopenda unajua nini? Kutokuingiliana kwenye majukumu. Jeshi la mtu mmoja, Semaji, jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja.
Nilishuhudia tamasha la Yanga la wiki ya Mwananchi msimu uliopita, walikuwepo na ma MC zaidi ya watatu.
Watatu, zaidi ya watatu wewe.
Yani alafu namna ambavyo walipangilia script, I don't know kama walikuwa na script wale jamaa. So kila mmoja alienda pale kuongea la kwake. Haujui huyu atamuita nani, haujui yule atamuita nani, haujui huyu ataongea nini, haujui yule ataongea nini. Semaji anaye kikaratasi, anajua kabisa akitoka fulani atatoka fulani, akitoka fulani tutamaliza. Yaani tutaanza muda huu asubuhi tutafanya hiki, baadaye tutafanya hiki, haipiti hata dakika moja. Unaelewa eh? Msanii amepangiwa kuimba dakika 5, dakika 5 zile zile. Hakuna ekaeka, yani mara tumsikie mtu fulani sijui ataongea kitu fulani, sijui kuna mtu fulani atakuja kumtambulisha sijui mchumba wake. Hakuna hicho kitu. Uliona pale? Kwa kuna mtu anakuja kumtambulisha mchumba wake pale, sijui atavalishwa jezi, sijui atafanya, uliona pale? Yaani utulivu ulikuwepo kwa maana script imepangiliwa vizuri sana. Watu wanajua kabisa hapa ikitoka hiki semaji anakuja anamaliza shughuli. Wakapata hadi muda wa kwenda kucheza mechi on time, ule ule muda uliopangwa kwenda kucheza mchezo wa kirafiki, muda ukuingiliwa. Kwa nini? Kwa sababu matukio yote yalikuwa well arranged. So to me napongeza sana katika hilo, na bado nitaendelea kuwasifia Simba katika mpangilio wa matukio, hasa katika matamasha yao.
Ndio.
Kuna kitu kikubwa ambacho